Mwaka 2025 inawezekana ikawa ni moja kati ya mwaka ambao umeingia katika historia kwa upande wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy, kutokana na baadhi ya changamoto pia ambazo amekutana nazo. Na hii ilianzia pale ambapo alitoa wimbo wake ambao unaitwa Tonge Nyama, na hii ilipelekea kupokea malalamiko kutoka kwa moja kati ya mdau ambaye alidai kwamba ametumia jina lake la Tonge Nyama, hivyo akaripoti kwa YouTube na YouTube wakamtaka Nandy pia kuweza kuondoa wimbo huo kutokana na kuingia katika mgogoro huo wa kuonekana ametumia neno la mtu pasipo kupata copyright au idhini ya kwake yeye. Nandy kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram ameposti changamoto hiyo kupitia kwenye kazi yake nyingine tena ambayo amefanya na Juma Jux kwenye wimbo wake ambao unaitwa Sweet, huku pia akiambatanisha na baadhi ya maneno akionekana kutokuridhishwa na kile ambacho amefanyiwa na moja kati ya msanii ambaye ni upcoming akijiita Bright Vuton. Kupitia kwenye akaunti hiyo, Nandy aliambatanisha screenshot za akaunti ya Instagram ya Bright Vuton pamoja na copyright claims ambazo alikuwa ametumiwa na YouTube kwenye akaunti yake ya YouTube, ambapo ya kwanza ilikuwa imeandika copyright information video Nandy and Jux Sweet detail. For more information about this removal request, email copyright youtube.com Bright Vuton. Na hii ilikuwa inajaribu kuelezea kwamba video yako imeripotiwa na moja kati ya mtu pia ambaye anajiita Bright Vuton akidai kwamba umetumia baadhi ya vipande vyake kutokea kwenye wimbo wake pia ambao ulitoka. Na screenshot nyingine pia ilikuwa ikionyesha video ya wimbo wake akiwa na Jux na maelezo ya chini yakiandikwa what happened, kwa maana ya kwamba kile ambacho kimetokea. Your video is scheduled to be removed in 6 days and your channel will get a copyright strike due to removal request from a claimant. If you delete your video before then, your channel won't get a copyright strike. Ikiwa inamaanisha kwamba kuna hii video yake ni kwamba anatakiwa aitoe ndani ya siku 6 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube kutokana na changamoto za copyright, kwa maana kwamba kutumia kitu ambacho sio cha kwake. Na hii ni kutokana na ombi ambalo lilikuwa limeletwa na Bright Vuton, lakini pia akaambiwa kwamba kama atafuta video yake kabla ya siku hizo, basi channel yake pia haitapata ile strike ambayo mara nyingi zaidi imekuwa ni utaratibu. Kama kwenye akaunti yako ya YouTube utakuwa umeweka kitu ambacho sio cha kwako, unapewa muda, usipokitoa basi ndio unapata hiyo strike ambayo alikuwa ameambiwa hapa. Kwa hiyo akaamua kuziweka zile screenshot zote na akaambatanisha na maneno ambayo yalikuwa ameandikwa: mdogo wangu Bright Vuton, kutaka kuwa mkubwa kunahitaji juhudi, kutaka kufika tulipo kunahitaji uwekezaji mkubwa sana, na ukitaka kushikwa mkono unashikwa kwa wema na sio kurudisha mtu nyuma. Najua umeiona hii kama trend, ila haujui ni hasara kiasi gani umeweka kwa huu wimbo. Unataka wimbo wangu ushushwe ili iwe story, sababu una wimbo unaitwa Joro, unahisi itakupa boost, wala usijali. Ungeweza leta hizo story bila kugusa investment niliyofanya, wala nisinge kusumbua. Najua unajitafuta, ila ulipofikia ni kutaka kuua ndoto yangu kabisa. Sasa basi, sitaki kuwasumbua IT wangu. Wewe na waliokushauri kutaka kushusha video yangu, mnaweza toa hiyo strike yenu, sababu niamini mimi mdogo wangu, hiyo video ikishuka ukazika hela yangu chini, hata mama yako mzazi sitopokea msamaha wake. Jamani, kasikilizeni wimbo wa Brad Vuton ambao unaitwa Joro, mpeni support kwa kile ambacho kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na YouTube, kwa maana ya kwamba Nandy amechukua kipande kutokea kwenye wimbo wa Brad Vuton ambao unaitwa Joro. Sasa kwenye sehemu ya comment, Brad Vuton pia akaja kujibu kutokana na kile ambacho Nandy alikuwa amekiandika. Yeye akasema kwamba, akamtagi pale Nandy na kuandika kwamba dada yangu, siwezi kukudisrespect kwa namna yoyote ile. Pili, umenizidi kila kitu, akili, maarifa na uzoefu pia. Kuhusu nyimbo nimereact kama ambavyo Mtu yeyote angereact. Najua kwa msanii mkubwa kama wewe mnawekeza kifedha zaidi kwenye muziki. Kwenye pati ya muziki nimeongelea ile chorus na bridge yangu ambapo imetumika kwenye nyimbo yako. Sawa, mkubwa akosei, lazima nitaonekana mimi ndio ninazingua. Hata sikuwa nataka promo, ndo maana sijaongea chochote ile nisikie. Mwisho nimechukua hatua ya kutoa ombi la kushusha hiyo nyimbo kwa option mbili nilizopewa ndani
eTunes on the beat.
ya siku chache itakuwa sawa, ila mimi sitaongelea nyimbo zangu mbili zimeshushwa. I hope utanielewa. Lakini huko chini watu wengi sana ni kama wamemwataki kutokana na kile ambacho ameamua kukifanya kutokana na kusababisha copyright, kwa maana kwamba kutaka kuleta pia strike kwenye akaunti ya Nandy kutokana na hicho ambacho kimetokea. Sasa tunasubiri tuweze kuona mwisho wake utakuwa ni nini, lakini hii sio mara ya kwanza kwa Nandy kukutana na changamoto kama hii, inakuwa ni mara ya pili. Na hii mara ya kwanza alikutana kupitia kwenye wimbo wake ambao unaitwa Tonge Nyama. Una maoni gani na mtazamo gani kuhusiana na hili? Endelea kukaa karibu na akaunti yetu ya YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, inasomeka Dodoma TV, ili pia uweze kupata notification ya kila story mpya ambayo inaweka kwenye akaunti yetu ya YouTube.